Baringo chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Baringo hoye! Hebu mnisalimie hewani nione. Basi, asanteni sana. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi, tumefika hapa Baringo tena. Na leo tumekuja katika shughuli ya muhimu hii ya kununua mbuzi ambayo tumezoea hapa. Ni kama vile sio biashara peke yake, ni desturi pia na ni mila ya kusherehekea watu wa sehemu hii, wafugaji na wale wote ambao wanaishi katika Baringo County. Asanteni sana kwa kutukaribisha leo. Mbali na kuja katika hii shughuli ya muhimu ya mbuzi, pia nimekuja hapa asubuhi leo kwa sababu ya mambo ya stima. Mumesikia wale viongozi wamesema hapa, wamesema ya kwamba bado tuko na changamoto ya mambo ya kufikisha stima kwa manyumba ya wananchi. Ni kweli ama si kweli? Sababu hiyo ndio sisi tulisema ile stima inafika kwa wananchi ni kidogo. Pale nyuma tumekuwa na matatizo hapa Baringo, stima inapotea jioni, stima inapotea, wananchi wakiendelea na biashara na viwanda zikiendelea inapotea. Leo tumekuja hapa kufungua rasmi stima ama transmission line ambayo tumejenga ya bilioni 1.5. Sasa tumejenga transmission line kutoka kule Olesos, mahali inaunganika na ile ya Turkwel na inaunganika na ile ya kutoka kule Olkaria na ile inaunganika na ile ya kutoka kule Nyanza. Sasa stima itapatikana kwa wingi hapa Baringo. Hiyo transmission line itaunganisha stima ambayo inaenda Kabarnet, inaenda Kipsaraman, inakuja kule Marigat na inaenda mpaka Iten. Na tunafanya hivyo kwa sababu katika mipango yetu hii Baringo tuko na County Aggregation Industrial Park. Tuko na park ingine ambayo tunataka kutengeneza ya industries hapa Baringo. Tuko na university mpya ambayo tunatengeneza hapa Baringo. Tunajenga stadium, tunajenga mambo yale mengine. Hizo vitu zote, affordable housing, tuko na manyumba hapa tunajenga Baringo. Tuko na masoko tunajenga Baringo. Tuko na hostels ya vijana wetu tunajenga Baringo. Itahitaji stima kiasi kubwa. And that is why leo tumekuja kuanzisha hiyo stima. Tuliweka pesa ya serikali bilioni 1.5 so that we can energize Baringo and all the development that is going on in Baringo County. Nyinyi mnanielewa jameni? Na mbali na kuweka hiyo stima, pia mumesikia viongozi wenu hapa wamesema ya kwamba bado manyumba nyingi haijapata stima hapa Baringo. Na ndio sababu hiyo nimekubaliana na Waziri Opiyo Wandayi na wizara yake ya kwamba hapa Baringo tunaongeza pesa kutoka ile pesa tumetafuta kutoka marafiki, shilingi milioni 530 ingine juu ya the 700 million that is already there. So we are progressing with a program of 1.3 billion shillings kuunganisha watu wa stima. Nimesikia viongozi wa hapa vile walisema, and that is why we have planned already ya kwamba hiyo program itaendelea. Na mimi nataka nimwambie waziri, tukienda ile program ambayo inafuata, mimi nataka sehemu hii ya Baringo tuweke affirmative action, ndio tuhakikishe ya kwamba tunasukuma stima ifike kwa manyumba ya wananchi zaidi. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Vile vile mimi ningependa kusema tukiwa hapa Baringo, tumeketi chini na viongozi wa hapa Baringo na tumekubaliana barabara ambazo ziko hapa, mkiona budget yetu ya mwaka huu tumeongeza mara tatu ile ilikuwa ya mwaka uliopita. Sasa tumeweka 3.4 billion barabara za hapa. Barabara ile ya kutoka kule kwenda Ochi kwenda Poror, hiyo ninakuja kufungua February. Contractor atakuwa hapo, tunakuja kujenga. Hii ya kwenda Tenges kwenda Kapkayo hapa chini, hiyo vile vile iko katika mipango yetu Februari, mimi nakuja kuanzisha. Ile barabara ya Parbelo ilikuwa imekwama, tumeweka 400 million inasonga.
Ile barabara ilikuwa imekwama hapo ya ule contractor alikuwa ametusumbua, tumemfukuza, tumeleta mwingine anaitwa Intex. Sasa kutoka Marigat mpaka Mochongoi hiyo barabara itatembea, na tumeweka kule karibu milioni 600 ya kusukuma hiyo barabara. In general, tuko na barabara ya Solian, tuko na barabara ya kwenda Musereji, ile ya Mugurin, ile yote barabara hizo zote tumeweka pesa. Ile ya kutoka kule Kinyach kuteremuka mpaka ifike Arror, hiyo inaendelea saa hizi, lakini tutaongeza pesa na tuhakikisha kwamba ikifika Arror iende mpaka ifike Barwessa. Ama mnataka namna gani? Ongen olimbo Barwessa ka anan okose kityo sawa sawa. So hiyo maneno yote hiyo tumeweka katika mipango yetu, na msikuwe na wasiwasi. Mbali na hiyo barabara tunajenga hapa Baringo next year, katika ile taratibu tumeweka na ile mpango tumeweka, tunajenga barabara mpya 178 in Kenya ambayo tumepangia. Kandarasi saa hizi inaendeleshwa, variation nyingine inaendelea, mambo ingine inaendelea, hata engineers tumeongeza kwa sababu we want to transform this nation. Kwa hivyo hiyo barabara yote mliona tuliweka kwa kandarasi, 178 roads are going to take off next year katika ile mpango yetu ya kuhakikisha ya kwamba sehemu zote za Kenya zinafikiwa, tunarahisisha uchukuzi, ndio wananchi wafanye biashara, tuendeshe kilimo, turahisishe usafiri, ndio Kenya iweze kwenda mbele. That is our commitment. Na mimi niliwaambia watu wa Western Kenya, niliona juzi msongamano mkubwa sana katika barabara hiyo ya kutoka Nairobi. Mimi niliwaeleza hiyo msongamano muweke mapicha, tengenezeni picha, kwa sababu that is the last time tutakuwa na msongamano ya mabarabara kwa hiyo barabara ya kutoka Nairobi. Nyinyi mnanielewa? Muweke, ndio itakuwa souvenir siku nyingine, itakuwa inaandikwa kulikuwa na msongamano ya magari zamani kwa hiyo barabara. Hiyo barabara nimeanzisha juzi kutoka kule Rironi. Nimesema kutoka Rironi mpaka Naivasha itakuwa barabara ya leni 8, leni 4 juu, leni 4 kupitia Mai Mahiu. Ikifika Naivasha tunaweka leni 6 inakuja mpaka Nakuru, alafu leni 4 inakuja mpaka hapa, alafu mapema tena mwaka ujao tunaanza kupangia. Tayari tuko na pesa ya kufanya feasibility study ya kusukuma hiyo barabara sasa kutoka hapa Mau Summit, leni moja iende Kericho, iende Kisumu, ingine ikuje Eldoret, iende Malaba, na tuunganishe hiyo ya Malaba na Kisumu ili ile dunia yote ikae sawa sawa na iwe dual carriageway. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo ni kazi inaanza next year, sio story. Unajua, msikize watu wa Baringo. Unajua watu wenye imani Kenya hii ni wachache. Watu wengi ni doubting Thomases. Wakisikia kitu hapo wanasema haiwezekani, wanasikia ile wanasema haiwezekani. Wakati tuliwaambia tutakuwa na hazina ya affordable housing hapa Baringo, saa hizi budget yetu ya Baringo County kwa affordable housing ni 12 billion shillings in Baringo County alone. Kenya mzima ni budget ya bilioni 600, pesa ambayo haijakuweko katika mipango ya serikali ya Kenya. For the first time we are having a fund that is funding development to the tune of 600 billion in the last 3 years. It has never happened. And many people did not believe. Wengine walitukejeli, hata wengine wakatufanyia maandamano, lakini leo we are seeing affordable housing is changing the skyline of Kenya, is changing the country of Kenya. Ni kweli ama si kweli? Yes. Kwa sababu we have a plan and we know how to deliver on it. Niliwaambia ya kwamba tutakuwa na affordable housing, ndio hiyo inasonga mbele. Saa hizi tuko na vijana 480,000 wanafanya kazi katika program ya affordable housing. Tuliwaambia matibabu tutabadilisha ili mwananchi asiuze mali yake ama shamba yake kulipa gharama ya hospitali. Nikiongea na nyinyi saa hizi, wananchi 308,000 wa Baringo County wamejisajili kwa SHA. Wananchi 20